Kwa maana ipi?
Mchezaji kwa maana ya kwamba ambaye sasa hivi Haji wewe unaweza ukatoa dola 100,000 kumnunua mchezaji wa Kitanzania ambaye yuko kwenye ligi kuu ya Tanzania, achana na wa kigeni.
Pamoja na hao wanacheza Simba na Yanga wengi
Yes, wenye thamani ya dola 100,000.
zaidi.
Kama nani?
Faisal
Ana thamani ya dola 100,000.
zaidi.
Zaidi.
Anaweza kana thamani ya dola 100,000 kwa Yanga.
Yaani Faisal, ngoja nikwambie. Yaani Faisal yule, kwa mfano mimi kwa mfano huo tu hapo hapo Faisal. Faisal leo ikitokea akataka kuuzwa kwa klabu hapa Tanzania, hakuna klabu itakao yenyewe
Ikaribia mic kidogo Haji.
klabu, hakuna klabu ambayo italeta offer less than hizi za Tanzania,
Yes.
Yeah.
less than 1 billion.
Less than 1 billion.
Unajua
Hiyo inaweza kawa ni release clause yake au ni thamani ambayo amefikia.
ndio maana nilikuuliza pale unazungumza kama release clause ni kitu kingine na thamani, wewe unazungumzia thamani.
Yes. Yeah, thamani vitu viwili tofauti na release clause.
Thamani ya wachezaji tunao. Unajua hawa wachezaji hapo umezungumza vitu vingi vya maana sana. Inawezekana kweli wanakosa kujitambua. Nani mwenye jukumu hilo? Hivi unadhani hawa wachezaji walioweza kujitambua mataifa mengine ilikuja tu hivi hivi? Hapana. Ni wajibu wetu wote sisi kwenye clubs, na ndio maana nilizungumzia swala la workshop hapa kabla msimu kuanza. Lakini na nyinyi managers mnao wajibu wa kuwapa hiyo utambuzi hawa wachezaji. Yaani kazi iwe kuambia, kwa sababu maisha ya mpira, kucheza mpira tofauti na maisha ya muziki.
Ni mafupi sana of course.
Maisha ya muziki unaenda nayo unazeeka mzee.
Lakini football ina age yake.
King Kiki ameimba mpaka miaka 60 bado anapambana. Lakini football ina time yake, ukishacheza miaka 30 tayari wewe ni mzee.
Miaka 30 ni mzee tayari.
Unaona? Kwa hiyo ni kipindi kifupi ambacho unaweza kukitumia. Sisi sijui, mimi nimekaa kwenye hizi clubs sijawahi kuona ugumu. Unajua kuna vitu vingine nyie mlokuwa nje ya Yanga na Simba mna vitafsiri tofauti vilabu. Inazungumzwa hivyo kwamba Simba na Yanga zina ugumu sana kuruhusu wachezaji kwenda nje. Mimi kwangu sijawahi kuona ofa hasa imekuja mezani pale, aidha nikiwa Simba au niko Yanga. Sasa hivi viongozi wasema tatu muuzi, sababu watu wa Simba na Yanga wanapenda sifa.
Yeah.
Wao kumuuza mchezaji kwao wanaona kama ni sifa, fahari.
Fahari.
Shida inakuja, anakuja club, mfano mimi nikupe mfano wa halisi, labda mchezaji kama Faisal sasa hivi ana mkataba, inakuja club labda kutoka South Africa inakuletea ofa dola 50,000 au dola 100,000. Hatuwezi kukaa kuzungumza naye huyu mtu, hatakuwa anafanya wazimu. Yaani tutamtoaje mchezaji mwenye thamani ile kwa dola 100,000? Basi iwe tu ndo kwa sababu wako wachezaji ambao tunaweza tukawauza kwa thamani hiyo, lakini unaangalia huyu Faisal ni dola 100,000. Sisi hapa katikati zimekuja kuja viofa ofa hapa ya baadhi ya timu hapa,
Sasa hivi mtu akija na ofa kiasi gani mnaweza kumzungumza kuhusu Faisal?
less than 1 billion T shillings dola, kama dola angalau tunaweza tukaanza angalau.
Ambayo sasa na kama dola 500,000.